Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hajawaagiza, hajaelekeza viongozi walio chini yake, angeanza yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe tokea awe rais wa Jamhuri ya Muungano alishawahi kuonana na kiongozi wa upinzani bungeni? Yeye mwenyewe tokea awe rais wa Jamhuri ya Muungano ameshawahi kuonana na kiongozi wa upinzani bungeni kuzungumza naye? Yeye mwenyewe tokea awe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameshakutana na wenyeviti wenzake wa vyama vya siasa angalau venye wabunge bungeni kuzungumza nao? Sasa mimi nadhani rais ameona aibu juu ya tukio lililotokea jana duniani kwa kiongozi mkuu wa upinzani nchini Kenya, Bwana Raila Odinga, ambaye ni swaiba wake, kukutana na Rais Uhuru Kenyatta na kusema maslahi ya Kenya ni makubwa zaidi kuliko maslahi yao. Kenyatta ambaye alijiapisha kuwa rais, Raila ambaye alijiapisha kuwa rais, angekuwa hapa Lowassa amejiapisha, angalia maafa ambayo yangetokea. Sasa anaona aibu. Kama angekuwa kweli anachokisema kinatoka ndani ya moyo wake, Alexander Mnyeti ambaye ametoa hizo kauli unaosema hashirikiani na wapinzani, angefukuzwa kazi. Wakuu wa wilaya wanaweka ndani wabunge wa upinzani kila siku, kila siku iendayo kwa Mungu. Wenye viti wa serikali za mitaa kila siku iendayo kwa Mungu wanaweka ndani na wabunge na wakuu wa wilaya, viongozi wa upinzani. Lakini hao ndio kwanza wanapandishwa vyeo. Mbunge wetu wa Singida Mashariki amepigwa risasi hadharani mchana kweupe akiwa anafanya kazi za bunge, na serikali hii imemtenga, haijamlipia matibabu yake. Lakini wapo viongozi wa CCM wabunge wanaotibiwa nje ya nchi na wengine hata sio wabunge. Mheshimiwa Samuel Sitta amefia Ujerumani, alikuwa anatibiwa na bunge, ambaye hakuwa mbunge, alishamaliza ubunge wake. Na kwenye ubunge hakuna mahala panapotamka kuna mbunge mstaafu kwamba unapewa haki zako. Mheshimiwa Spika wa bunge anatibiwa na bunge, na viongozi wengine wengi tu wa bunge wanaenda nje. Katibu wa bunge kina Kashililah walikuwa wanatibiwa Ujerumani, naamini India na maeneo mengine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.